Ndani ya Mlimani TV. Nikianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kabisa. Katika gazeti hili kuna habari ambayo inasema uzoefu busara kumbeba spika, wabunge wataja sifa nyingine, awe mjuzi wa sheria, wawania uspika sasa 22, Zungu pekee unaibu spika, waziri mkuu atakiwa kuwa na sifa ya ufuatiliaji. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema kwamba Makinda ang'atuka uongozi wa kisiasa. Vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha Rais John Magufuli, makamu wake Samia Suluhu wakionekana hapa, lakini pia Rais mstaafu Jakaya Kikwete, mke wa Rais Mama Janeth Magufuli na mke wa Rais mstaafu Mama Salma Kikwete wakishiriki misa maalum ya kumwombea mjukuu wa Rais Malfasti na Yose Mlyambina mwenye umri wa miaka 18 wakati wa shughuli za kuaga mwili zilizofanyika Kimara, Dar es Salaam siku ya jana. Lakini habari nyingine inasema kwamba ratiba spika uteuzi wa waziri mkuu hadharani, ni gazeti hilo la Habari Leo kama ambavyo inaonekana katika ukurasa huu wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikitimisha gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, naangazia sasa gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema Lowassa Maalim washika Zanzibar kutoa msimamo wao kesho. Makinda atoa siri kukacha spika, Ukawa kuiteka Arusha leo. Ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Uhamiaji kigugumizi kutimuliwa mshirika wa Edward Lowassa, patachimbika uwanja wa Taifa leo hii. Ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele kama ambavyo unaweza ukaliona mtazamaji, jinsi ambavyo habari zimejitokeza katika ukurasa huu hapa. Nalika kando gazeti la Tanzania Daima na kuliangalia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wa mbele. Mgogoro Zanzibar kulipasua bunge ni habari nyingine ambayo pia imechukua uzito katika ukurasa wa mbele gazeti hili. Makinda asema wabunge hawazuii kuleta hoja hiyo bungeni. Rungu la Magufuli latua shuleni, apiga marufuku michango imo ya umeme, mlinzi na maji. Lowassa kutoa tamko kuhusu Zanzibar kesho. Sita Ndugai Nchimbi hapotoshi uspika. Ushindi wa mbunge Mbagala wapingwa kortini. Stars hapa kazi tu ni habari ambayo zimejitokeza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikihitimisha kutazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa naligeukia gazeti la Uhuru, ukweli daima, Jumamosi ya leo. Ukurasa wa mbele kabisa, Dodoma yaanza kufurika, kasi ya Magufuli noma. MRA yahudumia wagonjwa 25, wengi wafurahia huduma, watendaji wakuu nao watema cheche kwa wasaidizi wao. RC Galawa asema hana huruma na maofisa wazembe. Uamuzi wa rais ni muafaka, wasema BOT. Uwazi wa EWURA ulivyoleta unafuu wa bei ya mafuta. Na ng'atuka rasmi siasa, asema Makinda, asema atawamisi wabunge vijana wanaonia kumrithi wafikia 23. Vile vile pia kuna habari picha hapa ikionyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akitia saini kitabu cha wageni walipowasili ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam siku ya jana. Lakini pia kushoto anaonekana naibu katibu mkuu wa CCM Bara Rajab Luhwavi na kulia ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC CCM Organization Mohamed Seif Khatib, katika picha hii ya pamoja akiwa na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Uhuru. Nikihitimisha gazeti la Uhuru kuliangalia katika ukurasa wa mbele habari ambazo zimejichomeza kabisa. Naangalia sasa gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Lowassa ahusishwa vita ya uspika CCM, mtandao wake waweka mikakati ya kushika nafasi bungeni, kuwatumia wabunge Ukawa CCM kufanikisha mpango huo. Lakini imetosha, asema Makinda. Katibu mkuu awavua nguo viongozi da, lakini atoa siku 14 jiji liwe safi, nasema watu wana vyeo lakini zero. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kwa undani katika gazeti hili la Jambo Leo, na ndivyo ambalo linaonekana katika ukurasa wa mbele hapa, mtazamaji wa Mlimani TV. Na ndivyo ninavyohitimisha kutazama magazeti katika ukurasa wa mbele, jinsi ambavyo vichwa vya habari vimejitokeza na jinsi ambavyo wahariri walivyoandika. Lakini sasa nageuza magazeti yangu kwa upande wa nyuma, ambapo huku kuna habari za kimichezo na burudani. Nikiliangalia sasa gazeti la Jambo Leo, Samatta atia hofu Algeria, Stars chapa mbweha, lakini hatimaye Hassano hapata dhamana. Ni muonekano wa gazeti la Jambo Leo katika upande wa habari za michezo na burudani. Lakini nikiliangalia sasa gazeti Uhuru, ile ya gazeti Uhuru kwa upande wa michezo na burudani, kufa na kupona Stars, Samatta ahidi kufia uwanjani, Cannavaro lazima wakae leo, Hassano nje kwa dhamana, Matola aipasua kichwa Simba.
Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa huu wa nyuma ambao ni maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nikiweka kando gazeti Uhuru katika habari za michezo na burudani, naliangalia sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku katika upande wa habari za michezo na burudani. Stars hapa kazi tu, Azam FC waleta kocha Mwingereza. Ni habari ambayo pia inaambatana na habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta na Nadir Haroub Cannavaro wakifanya mazoezi na wenzao kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa hii leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Mlimani TV, ndivyo linavyoonekana gazeti Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa huo wa nyuma ambao ni maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kile kando gazeti Majira, naliangalia sasa gazeti Tanzania Daima, ukurasa wa michezo na burudani. Pata chimbika uwanja wa Taifa, Mkwasa Algeria lazima wapigwe tu, hakuna namna. Samatta watia tumbo joto, kocha wao awakacha waandishi. Hatimaye Hasano apata dhamana, Mrundi achomoa kumrithi Matola. Ni mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani. Nikitimisha gazeti Tanzania Daima, naangalia sasa gazeti Habari Leo ambalo ndilo nitahitimisha nalo katika yasemavyo magazeti hapa ndani ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Gazeti Habari Leo, Stars kuishtua Algeria, wa Algeria wavamia kambi, lakini vile vile Lilo wamtupia virago Renard. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa kwa ajili ya mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za kombe la dunia 2018 dhidi ya timu ya taifa ya Algeria utakaochezwa siku hii ya leo. Gazeti hili kwa upande wa nyuma ndivyo linavyoonekana kama unavyoliona katika ukurasa wa nyuma kabisa, mtazamaji, katika upande huo wa michezo na burudani, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na gazeti la Habari Leo ndio inakuwa nukta yetu hapa katika Mlimani TV yasemavyo magazeti kwa muda huu hapa, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam.